Kalbi oyuncak sanma.
Okay.
Aşktan salıncak gibi sallanma.
Basi nakukaribisha tena katika sehemu ya 144 ya Love and Secret, yani 144 ya mapenzi na siri. Na hii ikiwa sauti The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari ya kibusiness ni 0713098636. Nitafute kwa business nyingine kutoka MVC Magic Voice Crew, chama la wajanja zaidi Tanzania. Basi bila ya kupoteza time, moja kwa moja ni kuchukua na nikupeleke katika sehemu ya 144 ya Love and Secret, lakini bila kusahau sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
Gibi sallanma.
Basi burudani ilikuwa imeishia hapa baada ya pilot kugundua kwamba tangu mwanzo kumbe Duygu yeye alimtumia kama vile bandage ya kuziba jeraha pindi linapoumia, si kwamba alimpenda kutoka moyoni. Kwa Tugcha na Fly mambo yake yanaenda mule mule. Basi Sevda akiwa bado amekaa ufukweni anasoma, anasema, Sevda wangu, nilishindwa kukwambia kabisa. Kuna kitu ndani ya moyo wangu kilikuwa kinanizuia kila nilipokuwa nataka kupiga kelele kwamba ninakupenda, lakini nilikuwa ninashindwa kufanya hivyo.
Oluyorum. Sevdiğimi söylersem
Nilihisi kama vile ninatoa siri ambayo siri hiyo ningeweza kukupoteza.
her şey karanlığa karışacak yine diye korkuyorum.
Niliogopa kwa kila kitu.
Senin kayında sensiz dolamıyorum.
Niliogopa kutembea karibu na wewe, ingawa muda wote nilikuwa na wewe.
Sevdim, çok sevdiğimi bir bilsen.
Sevda, natamani ungejua ni jinsi gani ninavyokupenda. Basi tunarudi gerezani ambapo Ali yuko.
Ha. Arkadaşlara soruşturdum seni.
Anaambia mwalimu Ali, nimepata habari kutoka nje.
Nasıl kız kaçırma?
Kumbe umekuja huku baada ya kumteka msichana kutoka kwenye ndoa.
Ne biçim hocasın lan sen?
Wewe ni mwalimu wa aina gani lakini? Hivi huoni aibu?
Dışarıdaki arkadaşlar
Akamwambia rafiki zako pengine hawajakupa habari kamili. Hebu waambie watafute vizuri.
biraz daha araştır. O zaman
Pengine watagundua kwamba mimi si mwalimu kabisa. Jamaa wanashangaa na maana gani kusema hivi? Basi pilot moja kwa moja anaenda mpaka kwa Duygu,
Nasıl yok?
huku akikumbuka yale maneno ambayo
Gitmedim.
siku ambayo anatoka kwenye ndoa.
Bile görmedim. Neler oluyor Duygu?
Anamwambia kuna tatizo gani kwanza? Mbona unaonekana kama vile hauko sawa?
Üstüne geliyor.
Anaambia usinilazimishe basi. Anaonekana alikuwa hataki kwenda kwenye ndoa, lakini baadaye ameenda. Baadaye aliondoka kabla ya ndoa kuisha. Tatizo nini? Leo hii ndo anagundua kwamba tatizo lilikuwa ni nini. Kwa upande wa Tugcha kwake ni furaha. Duygu baada ya kumwona pilot anafurahi, anavua koti haraka haraka.
Nerede kaldın?
Anaambia ulikwama wapi? Mbona umechelewa sana? Lakini anakuta kwamba sura imebadilika. Mtu amekasirika na ana hasira kweli kweli. Duygu aligundua hilo. Alipomwangalia alimkuta ameshika barua. Alimuonyesha barua yake.
Mektubunu getir.
Alimwambia nimekuletea barua yako hii hapa. Duygu anashangaa, barua yangu imetoka wapi tena? Mbona hakuna mtu wa kuniandikia mi barua? Ilibidi apokee aiangalie ni barua gani hiyo. Akaifungua ile barua. Alipoangalia aligundua ni ile barua ambayo alikuwa amemwandikia Ali.
Pilot.
Anamwambia pilot, mimi wewe nini?
Sen? Sen ne?
Unataka kusema nini Duygu?
Hanım.
Nini utasema hapo?
Duygu Hanım. Sen
Duygu, wewe ni nani kwani?
eğer bana bir yanlış yaparsan,
Kama ulifanya makosa, kwani uliniongopea?
söylersen seni anlatsana.
Niambie.
Pilot bak.
Pilot, sikiliza. Hii barua ni wakati uliopita.
Eskinin meselesi.
Eski
Muda gani ambao umepita? Muda kiasi gani ambao umepita?
onun düğününe gitmek istemem.
Kwa hiyo hii ndo sababu ambao ulikuwa unataka kwenda kwenye harusi ya Alice, ndio?
Anlatsana bana.
Niambie.
Ne ya sen ne?
Kwa nini uwe hivyo lakini?
Pilot.
Pilot,
Benden beklediğin kadar dürüst olmalıydın.
ilitakiwa uwe mkweli. Usingenishuku mimi pale mwanzoni.
Gibi.
Kama ulivyosema.
İnsandan her şeyi
Unaweza ukategemea kila kitu kutoka kwa mtu, si ndio?
Ha bir de neydi?
Vipi kuhusu wewe sasa?
Önce hepiniz meleksiniz.
Mwanzoni umekuja kama malaika, lakini kadri unavyozidi kuja karibu unakuwa shetani.
Yaklaşınca oluyorsunuz.
Si uliniambia hivyo pia eh? Na wewe si ndio uko hivyo kama pilot?
Sen bir başkasını severken beni
Ulikuwa unampenda mtu mwingine Duygu kwa muda mrefu sana, lakini hukuniambia.
kalbinde bir başkası varken başını bana yasladın.
Wakati moyo wako unampenda mtu mwingine ulinikumbatia mimi.
Arabamdı gibi kullandın.
Ulinitumia mimi kama vile bandage kuziba majeraha ambayo umeshaumizwa.
Ya
Kwa nini unitendee hivyo? Kwa nini unitumie kama bandage mimi?
senin sevdiğin adamın
Nilikualika kwenye ndoa ya mtu unayempenda bila kujua.
bu bana yapılır mı lan?
Kwa nini unifanyie hivyo lakini?
Benim gibi adama yapılır mı?
Unawezaje kuwa na mtu kama mimi wakati una mtu mwingine ambaye unayempenda? Kwa nini unizuge muda wote huo? Basi mwamba baada ya kumpa maneno yake, mdogo mdogo akawa anafungua mlango na kuondoka. Duygu kwa mara nyingine tena anapata pigo la mapenzi, kisa barua ambayo alikuwa ameiandika muda mrefu sana. Pilot akiwa amekata tamaa, Tukche akiwa anafurahi, anaona yes, mambo yanaenda mule mule, hatimaye wameshaachana sasa. Kwa hiyo nafasi ipo kwangu mimi kuwa na pilot. Duygu hakuwa na namna nyingine, ilibidi aichane ile barua, maana hii ndo chanzo cha kumpotezea pilot wake, mtu ambaye tayari alishapenya kwenye moyo wake, alishaingia kwenye ngome ambazo zilikuwa ngumu sana kupita ndani ya moyo, na sasa yupo katikati. Tukche anafurahi, anajua saizi nafasi iko wazi, yani kama jimbo lipo huru na ni wakati wa kutia nia sasa. Basi pilot akiwa anaingia ndani ya gari akiwa na hasira kweli kweli, Tukche akiwa anamtamani kwa mbali hivi. Mara Uygar aliweza kufika muda huo, alimuona Tukche amesimama hapa. Pilot akaangalia kwa mbali, alimuona Tukche akiwa na Uygar. Anaambia Tukche,
Hayırdır sen?
unafanya nini hapa?
Pilot?
Unamwangalia pilot,
Senin ne işin var burada?
unafanya nini hapa lakini?
Sevda'ya bakmaya geldim.
Anasema nimekuja kumtafuta mtu wangu.
Yo.
Sevda ipo nyumbani kwako? Akamwambia hapana.
Belki yine Ali'ye git.
Labda ameenda kwa mwalimu Ali tena. Hapana, nimeangalia pale hayupo pia.
Bak Uygar.
Sikiliza Uygar,
Sevda'yla sorunlarınız var. Sevda
kuna matatizo kati yako na Sevda, si ndio?
sen anlatır.
Pengine ungeniambia.
Sen daha iyi olur.
Akasema huna haja ya kujua chochote Tukche, lakini utakapoendelea kuuliza zaidi, ukitaka habari, pengine zitakuwa habari mbaya.
Sorarsan bilgi vereceğim.
Hebu niambie, tangu lini umeanza kumpenda pilot?
Peki.
Ne aşkı?
Upendo gani unazungumzia?
Hadi hadi.
Ah, usinifiche bwana.
Bak sen bana Sevda için nasıl?
Wewe ulinisaidia mimi kumpata Sevda, na mimi nikusaidia pia kumpata pilot.
Ben de sana
Unaonaje hilo?
Yardım etsen.
Akaambia sina haja ya msaada. Kweli?
Ama benim en son duyduğuma göre bu pilot
Lakini nimesikia kwamba ana mahusiano na pharmacy, si ndio?
mı?
O iş bitti.
Akaambia tayari imeshaisha.
Duygunun Ali nokta.
Yeye na Duygu imeisha kuhusiana na barua ambayo alikuwa amemwandikia. Kwa hiyo ameshaachana.
Duygu Ali'ye mi aşık mı?
Kwa hiyo Duygu alikuwa anampenda mwalimu Ali pia. Akamwambia ndio. Akaambia ah, kumbe. Akawa ameshapata pointi nyingine. Mzee wa kutumia madhaifu ya watu. Akampigia simu Sap, akamwambia hello Sap, njoo haraka sana.
Gel.
Anafurahi baada kuna mpango, anaona kuna deal hapa ambayo anaweza akatengeneza kwa tiketi hii ya barua.
Sen
Basi Sevda akiwa ndani ya gari, maneno ya Ali yanamrudia muda wote.
sana çıkıyor.
Anamwambia Njia zangu zote zimefunguliwa kuja kwako, lakini ninaogopa kutembea kuja huko. Najihisi niko kwenye kaburi, nahitaji nafsi iweze kutoka huko.
Yardım et bana.
Tafadhali nyosha mkono uweze kunitoa. Muda huo Ali alikuwa anapiga swala, anaswali akijaribu kumwomba Mungu wake maghfira. Jamaa kama vile kuna mpango hivyo anapanga mwingine. Anatoa salamu, assalamu alaikum, assalamu alaikum, kisha naomba dua. Anasema, ee Mwenyezi Mungu, niondolee huzuni ambayo iko ndani ya moyo wangu,
Kalbimdeki bu feryadı sustur.
lakini pia naomba unyamazishe hizi kelele ambazo ziko ndani ya moyo.
Aşkı kazan.
Zika ili penzi ambalo liko ndani yangu.
Sen her şeye kadirsin.
Wewe tunakutegemea, unaweza kuniondoa katika shida hii. Basi baada ya kupiga dua yake alimaliza swala yake vizuri kabisa.
Hoca, seydin.
Mwalimu Ali, naona una swali sala zako za mwisho mwisho, si ndio?
Eceli geleni bu dünyada kimse tutamaz.
Yarısını öğrenmişsin.
Akamwambia, mimi nafahamu nusu, iko sawa kwamba mtu huwa anakufa kutokana na hatima yake, lakini usisahau nusu nyingine iliyobakia.
Doğru. Sana ama bir yarısını da sakın unutma. Ölümden koruyan.
Hatima hiyo hiyo inaweza kumfanya mtu aendelee kuishi, aepukane na kifo. Kwa hiyo hakuna wa kuniua kama Mungu hajapanga.
Peki eksik halk.
Anaambia Sap, kuna kitu kingine ambacho nimepata cha kumpeleka Ali kabulini.
Birini buldum ama daha konuşmadım.
Kitu gani kwa kingine?
Başaramazsa ne olacak Uygar? Ha?
Anaambia gani utafanya nini lakini?
Bize söylemek zorunda kalırsa?
Hivi inakuwaje mtu ambaye tunamwagiza kamuue akibananishwa kwenda kwaje?
Buldum zaten.
Akasema tayari na majibu ya kila kitu. Kwa hiyo usihofu.
Yarın gece mezarında uyuyacak.
Ali atalala kwenye kaburi lake usiku huu.
Bana bu iş olmaz dedim pilot.
Nilikwambia pilot kwamba huwezi kufanikiwa katika hii kwa sababu ulikuwa unaishi katika ndoto ambazo sizo.
Boş hayallere
Utampendaje msichana ghafla hivyo? Ha?
Gözün hiçbir şeyi görmez oldu be kardeşim.
Yaani macho yako ya kuona kingine chochote kakaangu zaidi ya penzi la Duygu. Angalia sasa kilichokukuta.
Hayır bir de öyle tanımadan, etmeden ne olur
Bora hata ungeyajua haya yote, lakini ulishindwa kuona chochote kile. Wewe uli fall in love tu.
lan?
Anamwambia sikiliza,
Olur.
hiyo inawezekana kabisa,
Zaten hep böyle olmuyor mu?
na inaweza katokea muda na saa yote.
Ben
Mambo haya huwa hayana formula.
hiç işim olmaz.
Mimi sina ya kufanya na mambo haya. Kwa nini nifanye haya mambo?
Vedat.
Akaambia sina biashara nyingine ambayo imebakia.
Nefsimizi köreltiyorduk ne güzel. Ama o gece
Mambo haya yote yalianza siku ile ambayo tulikuwa tumeenda msikitini kumfuata Mwalimu Ali usiku ule. Sasa anakumbuka ni jinsi gani alivyoweza kukutana na Duygu. Anaambia ule usiku ndio ulikuwa ndio usiku wa kwanza ambao mimi.
Bir dakika.
Akamwambia subiri kwanza. Ina maana unataka kuniambia ule usiku ndio ulianza kumpenda Duygu?
Tamam. Hiç etmemişim.
Naambia ndio. Aisee, mimi sikugundua kitu kabisa.
Lan onu ilk gördüğüm an
Anaambia ile ndio mara ya kwanza nilikuwa namuona Vedat.
her şeyim oldu benim.
Na kila kitu kilikuwa kimeanzia pale.
Dedim ki
Na hisi moyo wangu uliniambia, pilot,
pilot, işte lezzeti budur.
hii ndiyo maisha yako. Yaani kwa kifupi haya ndio maisha yako.
Bu kızı sevmek için gelmişsin.
Umekuja kwenye hii dunia kwa ajili ya kumpenda yeye tu. Lakini mambo yameenda tofauti.
Demiyorlardı. Cehenneme giden yol
Ndoto zote zimeenda tofauti. Ni kama vile anipeleka jehanamu hivi. Mambo yameniendea tofauti kabisa.
ama ben onun aşkı için
Nilijikinga risasi kwa ajili yake.
kurşun yer.
Yote nilifanya hivi kwa sababu ya upendo. Lakini angalia kinachotokea saizi. Binti anampenda mtu mwingine tofauti na mimi.
Meğer ben onun için hiçbir şeymişim Vedat. Farklı göklerde uçurtma uçuruyormuşuz. Yanlış göklere kanat çırpan sensin kardeşim.
Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 144 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice versus Africa, The Voice Killer. Twende katika sehemu ya 145 kuweza kujua nini zaidi ambacho kinaenda kutokea.
Ne bu yolun sonu uçurtma.